Karibu sana kwenye chaneli yetu. Leo nitakuletea njia rahisi na salama na za asili za kupunguza shinikizo la damu ndani ya siku 7. Kama wewe na mpendwa wako mnasumbuliwa na presha ya kupanda, usihofu tena. Tumia mbinu hizi nyumbani bila dawa kali na uanze kupata matokeo. Usisahau kugonga like, kusubscribe na kuwasha kikengele ili upate maarifa zaidi ya kiafya na tiba mbadala. Siku ya kwanza utaanza kwa kula mlo sahihi. Afya huanza kwenye sahani yako. Epuka vyakula vyenye chumvi nyingi kama vyakula vya makopo, biskuti na chipsi. Chumvi huchangia kuzuia maji mwilini na kuongeza mzigo kwa moyo. Badala yake, ongeza vyakula vyenye potassium kama ndizi, viazi, spinachi na parachichi. Hivi husaidia kupunguza athari za sodium. Na usisahau maji. Kunywa maji walau lita 1.5 hadi 2 kwa siku kusaidia kusafisha damu. Siku ya pili itabidi utembee angalau dakika 30. Hii nikimaanisha kufanya mazoezi. Huna haja ya kukimbia wala kwenda gym. Kutembea tu kwa haraka kwa dakika 30 kila siku kunaweza kubadili afya yako. Mazoezi haya ni mepesi na husaidia kuimarisha mzunguko wa damu, kushusha msongo wa mawazo na kupunguza uzito. Yote haya huchangia kupunguza presha ya damu. Anza taratibu hata dakika 10, kisha ongeza kadri unavyozoea. Hii inabidi uifanye kila siku. Siku ya tatu utabidi uepuke msongo wa mawazo, kimaanisha stress. Msongo wa mawazo huonekana kimya kimya, lakini ni mauaji makubwa ya afya ya moyo. Wakati tunapokuwa na wasiwasi, mwili huachilia homoni kama cholesterol ambazo huongeza presha ya damu. Pumzika, pumua kwa kina, jaribu kutafakari dakika chache kila asubuhi au kabla ya kulala. Hata kusikiliza muziki laini, kusali, kuandika jono, hizi husaidia kupunguza mawazo. Siku ya nne, kunywa chai ya tangawizi na mdalasini. Tangawizi ina kemikali za asili zinazoleta utulivu wa mishipa ya damu na kusaidia damu kupita vizuri. Mdalasini nayo husaidia kushusha kiwango cha sukari ambayo huenda sambamba na presha. Chemsha vipande vya tangawizi au mdalasini kwa dakika 10, kisha kunywa asubuhi ukiamka au jioni kabla ya kulala. Epuka kuongeza sukari au unaweza tumia asali kidogo ikiwa unahitaji kupata ladha. Siku ya tano, lala vya kutosha. Usingizi ni tiba ya asili ya mwili. Watu wengi wenye presha ya juu hulala chini ya masaa 6. Jambo hili huongeza mzigo kwa moyo. Lenga kulala masaa 7 hadi 8 kila siku. Zima simu saa 1 kabla ya kulala, punguza mwanga wa taa na jenga utaratibu wa kulala saa ile ile kila siku. Moyo unapopumzika vizuri usiku, presha nayo hushuka kwa kiwango cha afya. Siku ya sita, punguza kafeini na pombe. Kafeini iliyopo kwenye kahawa, soda na baadhi ya chai huongeza mapigo ya moyo kwa muda mfupi, jambo linalochochea presha kupanda. Pombe nayo huingia na usawa wa homoni mwilini na kuongeza shinikizo la damu polepole. Badala yake chagua maji safi, juisi ya beetroot au chai ya mitishamba kama ile ya mchaichai. Hakikisha mwili wako unapata unyevunyevu wa kutosha bila mzigo wa kemikali. Siku ya saba, tumia vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu ni dawa ya asili iliyothibitishwa kupunguza presha na ina kiambato kinachoitwa asirini ambacho hupunguza msongo wa mishipa ya damu. Kula punje 1 au 2 asubuhi ukiamka ukiwa hauna chakula chochote tumboni. Unaweza kuzimeza kama dawa au kuzitafuna, lakini hakikisha ni mbichi. Fanya hivyo kwa siku kadhaa, utaona tofauti kwenye presha yako. Kwa kufuata hatua hizi ni rahisi, kwa siku 7 mfululizo utaanza kuona mabadiliko chanya katika afya yako ya moyo na presha ya damu. Lakini kumbuka, njia za asili hufanya kazi polepole na zinahitaji utulivu na kujitolea. Hakikisha unafuata ushauri huu kwa bidii na kwa uthabiti. Na kabla ya kuacha dawa zako au kubadili mlo, muone daktari wako kwa ushauri binafsi. Asante sana kwa kutazama video hii, na kama umejifunza kitu, gonga like, tuandikie maoni na shiriki kwenye video hii, shirikisha na watu wengine, hasa wale wanaosumbuliwa na presha. Kumbuka, afya njema ni hazina isiyo na bei, tuilinde kwa hekima na maarifa.